Kuwa na mjukuu wa bunduki, mjukuu wa Uhuru Kenyatta. Amejipatia introduction.
Kijana wa Uhuru Kenyatta.
Oh, mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, macho ya His Excellency Gavana Simba Arati, masikio ya His Excellency
Ah.
Geoffrey.
Geoffrey Rigathi Gachagua.
Yeah.
Jof Gachagua ninafaa kwa dhara tuiwe kama kuna kitu.
Eh.
Achana na huyo. Achana na huyo.
Gachagua.
Achana na huyo.
Amesema Gachagua ni msema kweli.
Msema ukweli Geoffrey. My friend. Hii mwasema nini?
Ah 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 ah. Ati Gachagua ni msema kweli.
Eh.
Gachagua unajua ni kama mwendawazimu.
Na nani?
Deputy President mzima anabeba bag. Anaenda kwa ndege.
Hiyo kipindi bwana. Wewe unacheza bwana.
Ah, ah.
Oh my God.
Yaani ambie mtu wako alituangusha.
Si mtu wangu.
Aya, wacha nitumie deputy.
Hapa kuna mtu ya mtu.
Eh.
Deputy alituangusha.
Eh.
Yes.
Kubeba bag.
Sasa umeanza kuongea.
Oh, deputy.
No, yeye ni masikio yake, ndio ambie masikio.
Basi kwa hata miguu. Kwa hata miguu yake.
Amesema Riggy G ni msema kweli.
Yeah.
Ai. Ah. Hapo tusikubaliani na yeye.
Eh. Na akasema Uhuru Kenyatta ni baba yake.
Haina shida. Hata mimi niko na baba yangu.
Mm.
Baba ni moja. Hii Kenya mzima baba ni moja.
Eh.
Baba ni Raila, hiyo ndio baba.
Huyo ni baba yake.
Hao wengine wote ni others.
Huyo ni baba yake.
Ah.
Si ni baba yake, hakuna mtu anapinga. Umesikia nikipinga?
Ah, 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 sorry, unataka kuniambia
Huyo ni baba yake. Hiyo sipingi. Raila Odinga ni baba yako. Hiyo sipingi.
baba ya Wakenya.
Mi baba yangu ni Uhuru Kenyatta Muigai.
Ah, Uhuru alidanganya Raila bwana.
Alidanganya wapi? Ukipelekwa kuoa alafu unashinda kunakataa bibi. Kwani ndugu yako kulazimishie bibi? My friend, Uhuru Kenyatta amekuwa rais miaka 10. Alafu nyinyi tunaambia chukueni serikali. Oh, si my friend, cheza na Wakenya.
Ah, ah, Raila, mimi ongea kwa kile kitu.
Hakuna mtu anapinga baba.
Ai, Raila.
Lakini Uhuru alidanganya baba.
Agomba nyenye.
Wapi?
Ai.
Kama Junet alikula pesa ya agent na Joho, alafu natuambia Uhuru alikula pesa wapi? Acheni bwana.
Pole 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 Matias.
Acheni. Tulijaribu kuwasaidia.
Pole sikia.
Tulijaribu kukusaidia, alafu nakuja kuharibu jina Uhuru Kenyatta aliyesaidia.
Pole sikia. Pole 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 sikia.
My friend, chezeni kwa line yenu.
Ya Riggy G.
Pole sikia nini?
Chezeni kwa line yenu.
Sasa wewe ni sikia Riggy G.
Unaona saa hii anapinga Riggy G.
Mm.
Na hii wiki, last week ambayo imeisha, Deputy President Mheshimiwa Geoffrey Gachagua
Eh.
Ai.
walikuwa na baba yake South Africa. Yeye hajui, but mimi najua kwa sababu mimi ni masikio ya Deputy President.
Unajua
So yeye anajua hiyo.
bas tumekubali. Sasa tuacha tukutume. Tunakutuma wacha nikutume.
Unitume siwa.
Oh, ambia si, umesema ni macho yake.
Mimi ni macho ya mtukufu governor Simba Arati.
Sasa wewe ni masikio.
So mimi ni masikio ya Deputy President Geoffrey Rigathi Gachagua.
Aya, masikio ya deputy president.
Yes.
Ambia deputy president atafute fundi.
Fundi ya?
Unaona venye nakaa? Oh, naona venye
Sasa longi yako na longi ya Deputy President inatoshana bwana.
unaona venye tu suti, naona venye naingia na suti yangu.
Suti gani?
Ambia deputy president atafute fundi.
Hii ni longi ya jeans na hii ni sasa inaingia na wapi? Hii ni suti.
Hii ni style ya kisasa.
Sita ya kisasa gani? Wewe tuna ya my friend. Ya nani anakusaidia? Tafadhali mtafutie mmoja mtu anataka kumvalisha jamani. Hadi sasa mbona anataka kulingana na Deputy President?
Sio anapinga deputy president.
Unataka vaje?
Atafute fundi. Ni kama beba koti, ni kama beba mawe kwa koti.
Hiyo ndio style yake, swag yake.
Atafute tu fundi mzuri. Hapana, hapana.
Kila mtu wewe uliona bell bottom.
Mimi nimekutuma kwa sikio ya Rigathi Gachagua hiyo style hatutaki Kenya.
So hiyo ndio style yetu. Style yetu. Hiyo ndio style yetu ya kuvaa. Kwani tutakulazimisha vile tunavaa? Wewe umevaa koti na jeans, tumekutana na mkupinga.
Hii inaingiana.
Wapi?
Sasa
Wapi? My friend.
si unajua tuongee tu kweli.
Wana unajua, wacha kupiga kona.
Si umekubali na vaa vizuri kushinda mtu wako. Mimi kwa OMOSH ONE HOUR.
Wewe unavaa kushinda Geoffrey Gachagua deputy president.
Nashinda bwana, namshinda. Namshinda. Mami nakwenda fundi yangu, ni fundi wako msana hiyo.
Afadhali hata tuvae kinyasa kama tutaongelea fundi yako.
Sasa mimi sasa usifike hapo. Sasa mimi deputy yake avae kinyasa. Mimi nivae kinyasa. Hiyo ni kama kuchukua nguruwe uende uuze kwa msikiti.
Hey.
Haiwezekani.
Hey.
Omo.
Mwenye masikio ambiwi sikia na mwenye macho ambiwi tazama.
Ya. Ambi tazama.
Ndio tunasema mtoto mlemavu ndipo
Si mlemavyo ndugu yangu. Kiswahili kama ni shida kuja tu mlemavyo ni wapi?
si nimesema mtoto wewe.
Mleavyo, mleavyo, si mlemavyo.
Sawa.
Kwani yeye ni mlema? Yeye ni
Pole.
Ah ah.
kilema. Mtoto mleavyo, mleavyo.
Usimwache. Ah ah. Mjukuu.
Pole.
Wacha amalize methali yake.
Ah ah, wache kuharibu si Kiswahili.
Aya, wacha amalize ndio mcorrect.
Nimesema unajua nilikuwa namaanisha
Sawa sawa.
Eh.
mtoto, wacha tu mtoto mlemavyo ndivyo akuwepo, ndivyo akuwepo, akuwe mkubwa.
Eh? Eh? Mle. No. No, no, no. Mwalimu ya Kiswahili bwana, njoo. Njoo karibu. No, boss bwana, tumia Kizungu kama Kiswahili ni mbaya bwana. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Sawa sawa, akuavyo
Yeah. Mbona mnataka mleavyo mleavyo.
mtoto mlemavyo, mtoto mleavyo ndipo akuwepo.
Kiswahili ya pia Jaluo. Jaluo Kiswahili hawa. Hawa.
Pole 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 pole
Kiswahili ya Kiswahili hawa. Eh.
Oh my God.
pole mwalimu, pole pole, sikio Gachagua.
Siko na meli Mkisumu, si Kiswahili ngikuja na meli jinsi imekuja na Mombasa na meli jamani.
Yani mimi ni mama yangu ni Mjaluo, baba yangu ni Mjaluo, nimezaliwa Shago, nimeishi Shago.
Sijakataa. Eh? Hata mimi pia nimezaliwa Shago nikakuja mjini.
Sasa nikisema mtoto mlemavu, hiyo nimesema vibaya.
Tena zaidi, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Mlehavyo akwavyo akuwepo, si ndio atakuwa.
Ya?
Yani unipati au mimi sijui kitu naongea. Si mtoto venye umemlea, unajua vitu unafanya kuwa ukitaka mtoto wako akuwe pastor.
Ai! Ai! Eh? Eh? Eh?
Omosh na Caleb, toeni jiko hapa mnaniua.
Ukitaka mtoto wako akuwe pastor,
Eh?
Omosh, toeni jiko hapa.
ingia kwa kanisa.
Nani kudanganya?
Mtoto wake atakuwa pastor direct.
Wapi Caleb?
Nani kudanganya?
Hiyo ni ukweli.
Ah, my friend.
Shikilia, toa, toa.
Mtu asikudanganye kitu kama hiyo.
Ai. Ah.
Mtu asikudanganye.
We, haki mnaniua.
Pole pole pole.
The enemy is finance bill, sio each other. But just to conclude, baba yako ni Uhuru Kenyatta.